Ama frequency unayopigania haiwezi kukupa ushindi. Maadui wanaisikiliza. Ukiwa unaangalia movie za kijasusi, wakati nilikuwa naangalia hizi, kuna movie fulani nilikuwa naangalia series inaitwa 24. Zile 24 ukiziangalia, wale wa Marekani wakivamiwa wanakuambia wanakwenda kwenye military frequency. Military frequency ambayo maadui hawawezi kuingia. Ndio hichi kitu wanapozungumza kwamba unazungumza vitu katika roho, it's a military frequency in spirit. Ila kuna watu wakikuangalia wanakuona wewe unakufuru, unaongea vitu yani sio mtu wa yani,
Uko mwilini
Uko mwilini, uko no, kumbe ndio unapigana vita vyenyewe kabisa. Ndio maana Paulo anasema uvipige vita vikuu vya nini? Vya imani. Ushike uzima wa nini? Uzima wa milele unashikwa. Nilifundisha last seminar tulikuwa Belmont, Nilizungumza hichi, kushika uzima wa nini? Wa milele. Ushika uzima wa milele unashikwa kwa roho. Haushikwi kwa mwili, unashikwa kwa roho. Na unanyang'anywa kwa roho pia. Ambavyo kanisa wanafikiri kwamba wanavipiga wanavishinda, kumbe kila siku wanavipiga wanashindwa. Kwa nini? Wamesimama katika side ambayo sio a wrong side of fighting, ndio wamesimama, afu wanavipiga, hawawezi kushinda mpaka watakapotambua sehemu yao ya kusimama. Hawezi kusimama kwa Myahudi ukashinda, haiwezekani. Kanisa ndio liposimama, limesimama kwa Myahudi, alafu kanisa linajialign na Myahudi. Utatazama hapa, tangu tumefika hapa tuna fight kukutoa wewe kwenye kitu ambacho hauhusiki.